Wewe namba 4.
Na wanabunge na warudisha shukrani kwa nipatie hii nafasi.
Hapana, ni kuvote.
Mi nataka niongelee hii mada ya nini? Acha mdomo Mjaluo. Mi nataka niongelee hii mada. Nataka niseme hivi majamaa. Ukweli Okanga ameongea mzuri, lakini kuna ndugu yangu mwingine hapa ameongea hiyo siasa isaidii. Hatuwezi piga kura tu kwa sababu tupeleke Wakikuyu nyumbani ati tunafanya revenge. Hiyo haiwezi saidia. Wakikuyu washajiita mkutano wakapata, kumbe wanakuanga na makosa. Sasa wameshaomba Wakenya msamaha. Sasa ni wakati wetu tusamee Wakikuyu, tupeleke Ruto nyumbani. Tukishikana na Wakikuyu, tushikane na kabila zote, tupeleke hawa watu nyumbani. Mimi nataka niambie Wakenya, 2027 ikifika, tusiangalie Mkikuyu, tusiangalie Mjaluo, tusiangalie sijui ni nani. Ukweli sisi ndo tunaumia, wananchi sisi ndo tunaumia. Hawa majamaa wanatutumia vibaya. Hawa jamaa hatupendi. Hata Raila angeingia kwa hii, angekuwa president, hakuna kitu angetusaidia nayo. Tusemeni tu ukweli. Raila huyu amekuwa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi, amekuwa prime minister. Nini amesaidia nayo Wajaluo? Wajaluo kwa hapa, si Ruto ndo amewaletea kazi, Raila amewaletea. Ruto ndo amewaletea hapa kazi, sasa mmepanga laini mnapata kazi. Raila hajawahi waitia kazi. Sasa mimi nataka niwaambie kitu moja. 2027 wao watu waende nyumbani. Sisi tunajua tu watakuwa kwa ballot ni Kalonzo na Matiang'i. Na mimi nataka niambie for free. Matiang'i ndo naona ndio watu wanapenda. Hata leo nimeona Matiang'i ndio watu wanapenda. Matiang'i na Kalonzo washikane. Wakifanya blunder ati Kalonzo asimame peke yake, nani asimame peke yake, Ruto atatushinda asubuhi na mapema.
Ni yeye tu.
Kitu tutafanya, tuweke hao watu pamoja, tuweke kura kwa kikapu moja, watu waende nyumbani. Mimi nataka niambie Wakenya, nasikia watu wakisema kesho maandamano iko. Wewe kama unajua maisha ni mzuri, kesho usiende maandamano. Na kama unajua maisha imekufinya, kesho toka uende barabarani.
Iko kesho.
Saa hii unga yenye tulikuwa Ruto alikuwa watoto wa wajenzi wamemfinya, unga ikarudi chini.
Watu wafunge nduka.
Saa hii unga nimeenda pale kwa duka unga ni 160. Alafu wewe unasema Ruto anafanya kazi. Kichwa yako kweli ni mzuri?
Nyamaza wewe.
Mimi nataka niambie Wakenya, sisi kama maandamano iko ati Ruto aende nyumbani, mimi niko free, nitaenda maandamano. Kama Ruto anafaa aende nyumbani kwa sababu ya maandamano, mimi nimekubali tuende maandamano. Na kama hawezi enda, sitaenda hiyo maandamano. Tafadhali nikae kwa nyumba. Lakini kama sisi tunateseka hapa, hatuna kazi, maisha imepanda, alafu mtu anatuambia anakuja kutuambia atajenga kiwanja na hakuna kitu anajenga. Hiyo tunakuambia for free. Sisi tunaenda maandamano kwa sababu ya William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie for free. Mimi hakuna siku nitasupport William Samoei Ruto na nisupport Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga akitaka mimi nimsupport, atoke nyuma ya William Samoei Ruto. Raila anafanya William Samoei Ruto amekuwa na kichwa ngumu. Hata ukimwambia nini anasema Raila ako nyuma yangu. Kwa sababu anajua Wajaluo ndio wanaendanga maandamano. Na mimi nataka niambie jamii yetu, tafadhalini. Bwana Wajaluo tuache kutumiwa tu maandamano hii. Hii maandamano hatusaidii. Hii maandamano tukienda maandamano mtu anaingia kwa gari anaenda Karen. Na yeye anakuacha ukitembea mguu kuja Jacaranda. Yeye ukipiga tear gas anakimbia. Mimi nataka niambie vijana Wajaluo, tusikuwe ile vijana walikuwa wanaenda kung'oa reli na Wajaluo na wakikuwa wanabeba reli wanaenda nayo. Nani wajinga? Si ni Wajaluo? Mimi nataka niambie vijana raundi.
Si ni ukweli waling'oa rami?
Asante sana Mr. Speaker. I think member mwenye ako kwa floor ajielewi. Kwa nini nasema ajielewi? Akianza kuongea amesema vizuri, kesho mapema ataenda nini? Maandamano. Tena ame ile kidogo tena amesahau. Ati vijana tusifanye nini? Tusiende tusitumike. So which means unataka kutuambia wewe ni mzee. Vijana wakae kwenye wazee wanaenda maandamano. Unatuambia tusiende maandamano, unatuambia tuende maandamano. Abu tuende ama kuwa na msimamo mmoja. Hiyo ndio swali yangu.
Information, Bwana Spika.
Order, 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 order. Utapokea information. Information ni member mwenyewe ndiye anakubali. Kuna point of order ilikuwa pale.
Thank you very much, Mr. Speaker. Member on the floor. The statement you have just issued a few minutes ago, which you are supposed to withdraw. Huyu jamaa, wewe unasema tunang'oa reli. Do you have the evidence? Do you have the evidence? Do you have the proof? Ziko wapi? Usikuwe kama Mutuse. Usikuwe kama Mutuse. Haya.
Yes.
Sawa. Bwana, wacha nitakujibu, wacha nijibu manda. Unaona Moshi, kitu umeniuliza swali mzuri ndugu yangu. Kwa sababu nimesema vijana wa Jaluo wasitumiwe vibaya kwenda maandamano. Maandamano ya Raila Amolo Odinga kuna kitu imetusaidia nayo. Kitu imetusaidia nayo ni vifo na kushikwa. Ndio kwa sababu nimesema tusiende maandamano ya Raila Amolo Odinga. Lakini maandamano ya Gen Z ilifanya hadi Raila akapata watu wake kazi. Watu wake wamepata kazi kwa sababu maandamano ya Gen Z. Ma Gen Z ndio wamefanya wakina nani wako kazi. Wakina Kasamuel sasa wako kazi. Eh? Sasa ndio kwa sababu nimesema tuwezi kubali sisi tutumiwe. Nikijibu ya huyu jamaa na kuambia 207 mimi nilikuwa nakaa Kibera, nilikuwa mdogo. Wakati hiyo reli ya Kibera ilikuwa na ng'oa, Wakikuyu walikuwa na beba, Wajaluo wakati wakala walikuwa na wacha hiyo reli wakienda kukimbia, wakikuwa wakienda kuuza hiyo reli. Ndio kwa sababu nimesema hivyo, walikuwa na ng'oa reli. Sasa mimi nataka niwaambie, hatuwezi enda maandamano yenye tusaidii, tunaenda maandamano yenye tusaidia. Kama ni maandamano ya kwenda kutengeneza serikali hiyo tuendi, na kama ni maandamano ya kupeleka William Samoei Ruto nyumbani, ipeleke Raila nyumbani, ipeleke wakina.